بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia jana kuzungumzia kuanza kusilimu kwa Ansar. Tukataja kuwa katika mwaka wa 11 walikuja sita katika Waarabu wa Madina kwa ajili ya haji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania katika Uislamu wakasilimu. Na waliporejea kwao wakawa ni wenye kuwatajia watu wao kuhusu kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari wakaanza kulingania katika Uislamu. Na leo insha Allah taala tazungumzia bai'atul aqabati al-ula. Fi sanati athaniya ashara, في السنة الثانية عشرة قدم 12 رجلا من عرب المدينة. Katika mwaka wa 12 walikuja wanaume 12 katika Waarabu wa Madina. Fajtama'u birrasul sallallahu alayhi wasallam 'inda al-'aqabati al-ula wabay'u 'ala al-islam bishurutin. Wakakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam Aqaba, ambayo ilikuwa ni sehemu ya Mina, wakampa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Uislamu kwa masharti. Na masharti yenyewe ala an la yushriku billahi shay'a, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, wala yasriqu wala yaznu, wasiibe wasizini, wala yaqtulu auladahum wala ya'tuna bibuhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna, wala wasiue watoto wao wala wasije na uzushi watakaouzua kwa ndimi zao au kwa tupu zao, wala ya'su fi ma'rufin, wala wasifanye maasi ya kumaasi Mtume sallama katika yale mema anaoamrisha. Fa in awfu falahumul janna, wakiwa hayo watayatekeleza basi ni ya wao pepo. Wa in asabu min dhalika shay'an fa amruhum ila Allah, in sha'a ghafara wa in sha'a 'adhaba. Na ikiwa watafanya chochote katika hivyo basi amri yao iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka atawasamehe na akitaka atawaadhibu. Walamma raja'u ila biladihim arsala ma'ahum ar-rasul man yu'allimuhum al-islam. Kwa mara hii ya pili walipokuwa warudi kwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma pamoja na wao yule atakayewafundisha Uislamu, wayufaqihum fi din. Fantashara alislamu bisababihim, kwa sababu yao hawa Uislamu ukaenea Madina. Hatta lam yabqa baytun min buyuti almadinati illa wa fihi dhikru alislam, hakukubakia nyumba katika nyumba za Madina isipokuwa Uislamu ulikuwa ukitajika. Haya ni maneno ya sahibu Khulasat Nur al-Yaqin katika kueleza tukio la Bai'atul Aqaba al-Ula. Tukiingia katika tafsili ya hii bai'a, sema tumetaja masahaba ambao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumetaja watu sita katika watu wa Madina waliosilimu katika mausimu wa haji wa mwaka wa 11 baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na tulitaja kuwa hawa waliwaahidi au walimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wao watafikisha ujumbe kwa watu wao watakaporudi Madina. Na katika mausim uliofuata wa haji itakuwa ni mwaka wa 12 baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja watu 12 katika watu wa Madina. Fihim khamsatun min as-sittati alladhina kanu qad ittasalu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi al-aam as-sabiq. Katika hawa 12, watano walikuwa ni katika wale waliotangulia kusilimu katika mwaka uliopita. Wasadisu alladhi lam yahdhur huwa Jabir ibn Abdullah ibn Ri'ab. Jabir ibn Abdullah ibn Ri'ab huyu hakuwahi kuja katika mausim wa mwaka wa 12 wa haji. Wa sab'atun siwahu, na kulikuwa na saba wengine. Kwa hivyo katika wale sita wa mwanzo wamekuja watano na wakaongezeka juu yao saba. Muadh ibn al-Harith ibn Afra, Dhakwan ibn Abd al-Qais, Ubadah ibn al-Samit, Yazid ibn Tha'laba, Al-Abbas ibn Ubada ibn Nadla. Hawa tuliowataja watano wote ni katika Khazraj, katika kabila la Khazraj. Abu al-Haytham ibn Tayhan wa Uwaym ibn Saada, hawa ni katika Al-Aus. Kwa hivyo hawa mwisho wawili tuliwataja ni katika kabila la Aus, na waliobakia tuliotangulia kuwataja ni katika kabila la Khazraj. Iltaqa haulai bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inda al-Aqaba bimina. Au walikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam Aqaba, sehemu ya Mina. Fabayauhu bai'atan nisa, wakampa bai'a ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam baadaye alichukua bai'a ipya kwa nani? Kwa wanawake katika suratul Mumtahina. Ay wifqa bai'atihinna allati nazalat 'inda fathi Makkah. Yani bai'a hii imefanana ile bai'a ambayo Mtume sallam alichukua pia kwa wanawake baada ya kushuka suratu Al-Mumtahina. Rawa al-Bukhari an Ubadah ibn Samit anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Katika Sahih al-Bukhari apokea aliyeshuhudia tukio hili Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia sisi, ta'alu bai'uni ala an la tushriku billahi shay'a, njooni munipe ahadi ya kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Na hii yatuonyesha uzito na umuhimu wa nini? Wa tauhid, na uovu mkubwa wa dhambi ya mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tasriqu wala taznu wala taqtulu auladakum wala ta'tu bibuhtanin taftarinahu baina aydikum wa arjulikum wala ta'suni fi ma'ruf. Na haya tumeeleza katika bunud za hii bai'a. Alhamdulillah. Faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah, yule atakayetekeleza ahadi yake hii, haya masharti akawa atayatekeleza, basi ajiri yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asaba min dhalika shay'an fa'uqiba bihi fi dunya fahuwa lahu kaffara, na yeyote mwenye kufanya lolote katika haya Allah subhanahu wa ta'ala akamuadhibu hapa duniani kabla ya akhera, basi hiyo ni kafara, atafutiwa nini? Madhambi yake. Waman asaba min dhalika shay'an fasatarahu Allah, na yoyote atakayefanya moja katika haya Allah akamsitiri, fa amruhu ila Allah in shaa aqabahu wa in shaa afa anhu, huyo amri yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka atamuadhibu na akitaka atamsamehe. Qala fabay'atuhu wa fi nuskhatin fabay'nahu, tukampa bai'a na ahadi Mtume sallama juu ya hayo. وبعد أن تمت البيعة وانتهى الموسم Ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a haula'i al-mubayi'in awwala safir fi Yathrib. Balozi wa kwanza baada ya msimu wa haji kuisha aliyemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda na hao waliosilimu Madina, liyuallima almuslimina fiha shara'i alislam, ili apate kuwafundisha Waislamu Uislamu na sheria ya Uislamu, wayufaqihuhum fi dinihim, na kuwafahamisha dini yao, waliyaquma binashri alislami baina alladhina lam yazalu ala ash-shirk, na asimamishe balozi huyu da'wa ya kuwalingania katika Uislamu wale ambao walikuwa bado wamebakia katika shirk. واختار لهذه السفارة شابا من شباب الإسلام من السابقين الأولين. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi hii nzito alimchagua kijana mdogo katika vijana ambao walitangulia kusilimu, katika wa mwanzo kusilimu. Na hii yaonyesha kuwa kazi ya da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiifanya pamoja na wale waliosilimu na kumfuata hata wakiwa ni vijana wadogo, kuwa na bidii katika kuusoma Uislamu wao. Na leo kijana akielekea katika kuisoma dini yake, maal asaf wengi katika wazazi huwavunja moyo vijana wetu katika kusoma dini. Na nyote mtakubaliana na mimi, ikiwa mzazi mtoto wake atakwenda kuisoma dini, utasikia ulizwa, halafu utafanya kazi gani mwanangu? Ha? Halafu utafanya kazi gani? Labda yule mtoto afeli skuli, shule amekwenda amepata E. Sasa yule tamtoa fi sabilillah, badala ya kumtupa baharini, maana hafai, ampata E. E, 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 every day eat egg. Yeye wala mayai tu, yeye. Zero tu, hamna kitu. Huyu atasema huyu sasa mwate awe ustadhi. Na hii ndiyo tukapata hasara kubwa sisi Waislamu, kuwa wengi katika walimu wetu mazuka. Saa nyingine mwasema mimi natusi watu, wako watu husema hivyo, lakini ndio ukweli wa mambo. Mwapenda mwakataa, chukueni mashekhe wenu mazuzu wengi. Ukiangalia skuli kule wote walipata E, D plus, sijui nini, D minus huko, Daudi ongeza, Daudi punguza, Daudi. Hao ndio wapelekwa wapi? Hao ndio wapelekwa kwenda kusoma dini hao, eh? Lakini ukipata B, B minus, B plus nini, hata C plus pia haweza kuwa mwalimu wa skuli huyo, sio eh? Lakini yule kuanzia Daudi kule kwenda chini, kule kwenda chini, hawa ndio wapelekewa nani? Walimu wa madrasa hawa. Sasa nsikilizie huyo mwalimu, ndio pale kutokea vituko. Ushamuona mtu ampata A atienda Madina kusoma? Nadra, sijaona mimi, labda inawezekana, lakini mimi sijaona. Maana akipata A atafanya medicine na law, ama atakwenda kufanya eti ankwenda kusoma Islamic sheria. Alafu ufanye nini? We mudiri wa madrasa? Si ni hivyo? Wallahi sisi ndio tunavyofanya. Lakini tizama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hawa vijana mnaowaona ati wale kwenye durus wafuatiliza durus, msifikiri wazazi wao wako radhi. Wallahi wengi wao wazazi wao hawako radhi, ni ile basi tu yuwajisukuma tu, sio wote, wengi wao hawako radhi. Mimi namjua kijana mmoja akihudhuria durus nyumbani kwao, jamaa basi wewe Qur'ani tu, wewe kila saa usoma Qur'ani tu na kazi nyingine. Eti mtoto ndani ya nyumba soma Qur'an, wewe basi una kazi nyingine, kazi kila saa Qur'ani tu bana, badilisha. Ah, huyu mzazi Muislamu amwambia mtoto wake hivyo, na waja kunishtakia mpaka mwisho akimuona huyo bwana iwafunga msafu iweka kando.
Yani imekuwa hawezi kuisoma Quran akiwa huyo mzazi wake yuko hapo. Taib, tuyawache hayo, ni mengi yasikitisha, yaudhi roho, lakini tutafanyaje? Ndio mujtamaa wetu wameoshwa akili zao kuwa riziki yapatikana shule. Na nikisema hivi simaanishi ni haramu kusoma shule, la la la, nisieleweke hivyo. Lakini mbona dini yetu ina upungufu mkubwa wa wasomi wa dini na hatutaki watoto wetu wasome dini? Alafu baadaye yule mzazi yule mtoto ashamsomesha mpaka mmaliza, hajui haki ya yule mzazi wake. Ndio yule mzazi huja, bana zungumza naye bana, huyu bwana hasikii, amaasi mama yake na baba yake, hasikii maneno kadha wa kadha. Kumbe tangu mwanzo wewe ule msingi ukumpa wa kufahamu haki za mzazi wake, na hilo watu walipata isipokuwa kwa kuisoma nini dini yake. Wallahu almusta'an. Mus'ab ibn Umair Al-Abdari radhiyallahu anhu ardhah ndio kijana aliyechukuliwa na Mtume za sallama kupewa kazi ya ubalozi, balozi wa kwanza katika Uislamu, aende akalinganie watu wa Madina katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala Mus'ab ibn Umair ala As'ad ibn Zurara. Mus'ab bin Umair alishukia kwa As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu. وأخذ يبثان الإسلام في أهل يثرب بجد وحماس. Wakawa waueneza Uislamu kwa watu wa Madina kwa bidii na hamasa kabisa. Kila wanayemuona wamlingania katika Uislamu. Wapanga swali, leo twende kwa kabila fulani fulani fulani, kesho twende kwa hawa na hawa na hawa, twende tukawalingania katika Uislamu. Wakana Mus'ab yu'rafu bilmuqri, kwani katika wasomi radhiyallahu anhu ardha, msomi wa kisawa sawa, kijana mdogo kasoma dini yake kisawa sawa. Na leo tukipimisha na sisi tulivyo tutakuta tofauti ilivyokuwa kubwa sana. Hatusemi kuwa sisi tuweza kuwafika masahaba, la, lakini basi kama tuwafiki hatujifananishi tu. Tujifananishe. Ibada ngapi katika ibada ambazo zatuhusu sisi hatujui zinavyofanywa? Nyingi sana. ومن أروع ما يروى من نجاحه في الدعوة أن أسعد ابن زرارة خرج به يوما يريد دار بني عبد الأشهل ودار بني ظفر. Katika ni mambo mazuri kabisa yaliyopokelewa katika safari yao hii ya da'wa na kufaulu kwao katika da'wa hii, As'ad ibn Zurara siku moja alitoka pamoja na Mus'ab bin Umair kwenda kuwalingania Bani Abdul Ashhal na Bani Dhafar, haya makabila mawili. Fadakhala fi ha'itin min hawa'it Bani Dhafar, wakaingia katika mojawapo wa haitan la hawa Bani Dhafar. Wajalasa ala bi'rin yuqalu laha bi'r Mariq, kakaa karibu na kisima. Wajtamaa ilayhima rijal min almuslimin, wakakusanyika wale ambao tayari walikuwa washafanini washasilimu kuja kumsikiza Mus'ab bin Umair akiwafundisha. Sababu salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa na bidii sana ya kuifahamu dini yao, na hii pengine tuweza kusema ni kwa sababu wajua ule uchungu wa jahiliya na ile kufur na shirk waliokuwa nayo, wakaona ule utamu wa tauhid na utamu wa Uislamu, ikawa wana hamu sana ya kujua Uislamu. وسعد بن معاذ وأسيد بن حضير سيد قومهما من بني عبد الأشهل يومئذ على الشرك. Na wakati ule ilikuwa Saad ibn Muadh na Usaid ibn Hudayr hawa wawili wakiwa ndiyo mabwana wa makabila haya mawili, bado hawajafanya nini? Hawajasilimu, ni washirikina. Falamma sami'a bidhalika qala Sa'd li Usaid, Waliposikia hawa mabwana wako kwa makabila yao, Saad akamwambia Usaid, idhhab ila hadhaini alladhaini qad ataya liyusaffiha du'afaana fasjurhuma, hebu nenda kwa hawa wawili wamekuja kuwafanya watu wetu wapumbavu hapa wajinga, nendeni nenda ukawakataze, wakemee wakataze wasifanye hivyo. Fanhahuma an yatiya darina, wakataze wasije kwetu, wasije katika viwanja vyetu. Fa inna As'ad ibn Zurara ibn khalati. Kwa nini Saad alimwambia Usaid ndo aende akafanye kazi hiyo? Asema kwa sababu As'ad ibn Zurara ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa khalati yangu, yani ni watoto wa mjomba na shangazi, wasema sio, waita hivyo. Almuhimu ni mtoto wa khalati yangu. Walaula dhalika lakafaituka hadha, kama sivyo mimi ningekutosheleza, ningeenda mimi mwenyewe, lakini naona uzito kwa sababu ile ni jamaa yangu, siwezi kwenda pale nikamtolea ukali nikamfukuza, lakini wewe si jamaa yako, wewe nenda kamfukuze. Fa akhadha Usaid hirbatahu wa aqbala ilayhim, akachukua hirba mkuki kaenda mpaka pale. Falamma raahu As'ad qala li Mus'ab, As'ad ibn Zurara alipomuona Usaid amefika pale akamwambia Mus'ab, hadha sayyidu qaumihi qad jaaka fasduqillaha fihi, kuwa mkweli, mfanyie da'wa huyu akisilimu, huyu ni mkubwa wa kabila lake, tukimpata huyu tushapata kabila nzima. Qala Mus'ab, in yajlis ukallimuhu, akikaa mimi nitazungumza naye. Wajaa Usaid fawaqafa alayhima mutashattiman, kaja mpaka pale huku yatoa matusi, nyinyi kadha, nyinyi kadha, zungumza. Waqala ma jaa bikuma ilaina, kitu gani kimwaleta hapa nyinyi? Tusafihani dhuafaana, mwafanya wapumbavu wale madhaifu katika sisi, yani wale wasofahamu watakuwafanya wajinga nyinyi, basi ondokeni hapa. Faqala Mus'ab, Mus'ab akamwambia aw tajlis fatastami', kaa usikize, usifanye jazba na fujo na haraka, mwanzo kaa kidogo, pumzika, pasikiza. Angalia utulivu aliotumia huyu sahaba, pamoja na kuwa ni kijana, lakini ni tarbia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw tajlis fatastami', ungekaa kidogo ukanisikiza nazungumza nini. Fa in radita amran qabiltahu, ikiwa umeridhia haya maneno yangu basi utayakubali. Wa in karihtahu kuffa anka ma takrahu, ikiwa umeyachukia sisi tutaondoka, ile jambo wewe wachukia sisi kuwa hapa tutaondoka, hakuna shida, wala hatutaki fujo naye. Watala alayhi alquran au faqala ansafta, akamwambia umesema maneno ya uadilifu sawa. Thumma rakkaza harbatahu wa jalasa, chukua kule mkuki wake akauweka kwenye ardhi hivi akakaa chini amsikize. Fakallamahu Mus'ab bilislam, Mus'ab akamzungumzia kuhusu Uislamu. Watala alayhi alquran, akamsomea Quran, na wale walikuwa ni Waarabu wafahamu. Qala fawallahi la arafna fi wajhihi alislam qabla an yatakallama fi ishraqihi wa tahallulihi, kusikia tu yale maneno asema tukajua huyu tayari ni Muislamu, uso wake namna ulivyokuwa wang'ara na furaha yaonyesha kwa yale maneno aliyosikia mazuri. Thumma qala ma ahsana hadha wa ajmalahu, maneno mazuri yaliyoje haya niliyosikia leo. Kaifa tasnauna idha aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din, nifanye nini ikiwa mtu yataka kuingia katika hii dini yenu afanye nini? Qala lahu taghtasil wa tutahhir thawbak thumma tashhad shahadata al-haqqi thumma tusalli rak'atayn, uoge tahirishe nguo zako kisha ushuhudilie shahada ya haki kisha utasali rak'atayn. Faqala faqama waghtasala wa tahhara thawbahu wa tashahhada wa salla rak'atayn. Jamaa kawashasilimu, amekuja na sura nyingine, akirudi arudi na sura nyingine. Thumma qala inna wara'i rajulan in tabi'akuma Lam yatakhallaf anhu ahadun min qaumihi, kuna mtu yanisubiri huko nyuma, akikubali kuwafuata, akikubali kuwa Muislamu, hakutabakia hata mtu mmoja katika kabila lake isipokuwa atasilimu. Wasaurshiduhu ilaykum al'an, yani Saad ibn Muadh, na mimi nitamuelekeza nimlete hapa. Thumma akhadha hirbatahu wansarafa ila Saad fi qaumi, kutoka kaenda paka kwa Saad. Saad ameketi na watu wake. Wahum julusun fi nadihim, katika kikao chao wamekaa hivi. Faqala Saad ahlif billahi laqad ja'akum bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi min indikum, wallahi huyu mtu hivi anavyokuja siye yule aliyeondoka hapa, huyu ashabadilika huyu. Sababu sura zake alivyoondoka tofauti na hasira nyingi, akirudi ametulia, ana furaha, yuko tofauti kabisa. Falamma waqafa Usaid ala an-nadi qala lahu Sa'd ma fa'alta. Usaid alipofika pale katika kikao chao, Saad akamwambia ha, ushafanya nini? Faqala kallamtu ar-rajulaini, nimezungumza na wale mabwana wawili. Fawallahi ma raaitu bihima ba'san, mimi sikuona wana chochote wale, nimezungumza na wao. Waqad nahaituhuma, na mimi ninawakataza bwana wasiendelee kufanya yale mambo wanayoyafanya. Faqala naf'alu ma ahbabta, wakasema tutafanya kile unachokipendelea wewe, yani kufanya nini, tuachane. Waqad hadathat anna bani Haritha kharaju ila As'ad ibn Zurara liyaqtuluhu wadhalika annahum qad arafu annahu ibn khalatik. Sema lakini sikiza kitu kimoja, Bani Haritha wametoka kwa ajili ya kumuua Saad ibn Zurara, na wao wajua ni nani, ni mtoto wa khalati yako. Faqama Saad mughdaban lilladhi dhukira lahu, na huyu bwana si kweli amani, yamvuta tu. Akasimama akiwa na ghadhabu, na hii ghadhabu ni kwa ukabila tu, na kuwa huyu ni jamaa yangu, watanionyesha nini wale wamuue ama wamfanyie kitu chochote kile. Fa akhadha hirbatahu wa kharaja ilayhima, akachukua mkuki wake akaenda kwao. Falamma raahuma mutma'innina arafa anna Usaidan inma arada minhu an yasma'a minhuma, alipofika akawaona wametulia, akajua yule bwana akusudia mimi nitoke niende nikawasikilize. Fawaqafa alayhima mutashattiman, akasimama huku yuwa watusi. Thumma qala li As'ad ibn Zurara, wallahi ya aba Umamata laula ma baini wa bainaka min alqaraba ma rumta hadha minni taghshana fi darina bima nakrah. Akamwambia, yani Saad akamwambia As'ad ibn Zurara, wallahi ya aba Umama, lau kama si ule ukaraba wa mimi na wewe, basi usingeniona hivi, yani ungeona mambo mabaya zaidi. Yani hivi waja kwetu ndani ya viwanja vyetu kwa jambo ambalo sisi twalichukia, waja kutuletea hapa. Waqad kana As'ad qala li Mus'ab ja'aka wallahi sayyid min waraihi qaumihi. Na kabla hajafika pale As'ad alikuwa shamwambia Mus'ab, waona huyu bwana yuaje, huyu nyuma yake kuna watu wake, akisilimu huyu watu wote watasilimu. In yattabi'uka lam yatakhallaf anka minhum ahad, akikubali huyu kukufuata hakuna mtu atabakia isipokuwa atasilimu. Faqala Mus'ab li Sa'd ibn Mu'adh awala aw taq'ud fatastami', kama vile alimwambia waweza kukaa kidogo kanisikiza kidogo tu, kaa nisikilize, ikiwa haya niliyokuja nayo ni mabaya basi niambie, nitanyamaza siendelee. Tayib, fa in radita amran qabiltahu, ikiwa umeridhia utakubali. Wa in karihtahu azalna anka ma takrahu, na ikiwa hukuyapenda haya maneno nitakayoyasema basi tutaondoka sisi, hatukai hapa. Qala qad ansafta, mzungumza maneno ya uadilifu kabisa. Thumma rakkaza hirbatahu fajalasa, kadunga chini kwenye ardhi mkuki wake akakaa pale chini. Fa'arada alayhi alislam wa qaraa alayhi alquran, kamweleza kuhusu Uislamu ni dini kadha wa kadha, Kisha akamsomea Quran. Qala fa'arafna wallahi fi wajhihi alislam qabla an yatakallam, kabla ya kuzungumza tukafahamu kwa uso wake tu bishara ya kuwa huyu tayari ashafanya nini, ashaukubali Uislamu. Fi ishraqihi wa tahallulihi, ule uso ulikuwa wang'ara. Thumma qala kaifa tasna'una idha aslamtum, wafanya nini mtu akisilimu? Qala taghtasil wa tutahhir thawbak thumma tashhad shahadat alhaq thumma tusalli rak'atayn. Fafa'ala dhalik, kama alivyofanya mwenzake. Thumma akhadha hirbatahu faaqbala ila nadi qaumihi, akachukua mkuki wake akaenda mpaka katika kile kikao cha watu wake, wamekaa wote chini. Falamma ra'awhu qalu nahlifu billahi laqad raja'a bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi. Jamaa zake walivyomwona akasema, wallahi huyu mtu hii sura si ile ambayo aliondoka nayo hapa, huyu ni mtu mwingine tofauti. Falamma waqafa alayhim qala ya bani Abd al-Ashhal, ya bani Abd al-Ashhal kaifa ta'lamuna amri fikum, mwanionaje mimi kwenu nyinyi, na cheo gani mimi kwenu nyinyi katika hili kabila? Qalu sayyiduna wa afdaluna ra'yan, wewe ndiyo mbora wetu, bwana wetu na mwenye rai bora kabisa katika sisi sote. Qala fa inna kalama rijalikum wa nisaikum alayya haramun hatta tu'minu billahi wa rasulihi. Wallahi haramu mimi kuzungumza na yoyote katika nyinyi, awe mume awe ni mke, mpaka nyote muslimu, mpaka nyote mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Fama amsa fihim rajulun wala imra'a illa musliman wa muslimatan, jioni hiyo haikufika isipokuwa kabila mzima wote, waume kwa wake wote wakasilimu, hakukubakia illa rajulun wahidun, isipokuwa mtu mmoja peke yake, wa huwa al-Usairim radhiyallahu anhu. Taakhara islamuhu ila yaumi Uhud, huyu bwana alichelewa kusilimu mpaka siku ya vita vya Uhud, ile siku ya vita vya Uhud. Fa aslama dhalika al-yawm wa qatala wa qutila, siku hiyo hiyo akasilimu hapo hapo, akaingia katika vita akauawa. Walam yasjud lillahi sajda, na hakumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala hata mara moja, bimaana hakuipata swala. Yani hapo yuwasilimu vita tayari, aingia vitani. Qala an-nabi sallama amila qalilan wa ujira kathiran, huyo amefanya amali chache lakini ajiri yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kabila la Saad ibn Muadh wote mwisho walifanya nini? Walisilimu, hakukubakia mtu. وأقام مصعب في بيت أسعد بن زرارة يدعو الناس إلى الإسلام. مصعب بن عمير akakaa kwa nyumba ya As'ad ibn Zurara akilingania watu katika Uislamu. Hatta lam tabqa darun min duri al-ansar illa wa fiha rijalun wa nisaa'un muslimun, hakukubakia nyumba hata moja katika nyumba za Ansar, watu wa Madina, isipokuwa kuna waume na wake ambao walikuwa ni Waislamu. Illa ma kana min dari Bani Umayya ibn Zaid wa Khatma wa Wa'il, kana fihim Qais ibn Asalt الشاعر وكانوا يطيعونه، فوقف بهم عن الإسلام حتى كان عام الخندق سنة 5 من الهجرة. Haya makabila walikuwa na huyu bwana mshairi, yeye ndio alikuwa akimsikiza, akawachelewesha kusilimu mpaka katika mwaka wa vita vya Khandaq, lakini mwisho akafanya nini? Wakasilimu. وقبل حلول موسم الحج التالي أي الحج السنة 13، kabla ya kuingia haji ya mwaka wa 13, عاد مصعب بن عمير إلى مكة. Mus'ab bin Umair akarudi Makkah. Kazi ameifanya kwa muda mfupi kabisa. Angalia ikhlas waliokuwa nayo. Sisi tuishi umri wetu hata siku moja hakuna mtu ansilimu katika mikono yetu. Umri wako. Hatuna ikhlas katika da'wa. Na ikiwa ni da'wa kuilingania katika Uislamu, tuona haya kulingania watu katika Uislamu. Ndivyo tulivyo. Na kuna wengine hajamlingania mtu katika Uislamu, mchinje huyu, muue. Hujamlingania katika Uislamu, wewe uwa.
Pengine labda mfuko ule wa kilo 2 wa unga ukimpa tu yasilimu hapo hapo, mwambie hii zawadi yako bana, silimu basi. Hapo hapo silimu. Si wako vijijini waenda mamishonari kule, sio wakinasara, waenda wachimba kisima, waweka kijikanisa kibanda hivi, watu wote wageuka nani? Manasara. Kwa nini? Peremende. Peremende ama sijui chakula ama kisima nchimba pale. Na wako watu wana uwezo wa zaidi ya hivyo katika Uislamu, lakini akili zao ziko katika Uislamu? La wallah. Akili zake afikiria na milioni 2 nitafanya vipi ziwe 4, zikiwa 4 vipi nitafanya ziwe 8, zikiwa 8 vipi nitafanya iwe 16, hivyo hivyo mpaka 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 alipofikia kule hana muda yeye. Na siku anaamua kusaidia, basi kutaletwa na video pale na picha, watu wafunge foleni, ipigwe picha hiyo kwenye Facebook. Mtoto amuona babake yule amfunga foleni kwa ajili ya unga wa kilo 2. Kwani hawayafanya? Wayafanya, lakini kwa ajili ya Uislamu la. Wallahi, watu watiwa katika unasara kwa ajili ya yani kitu kidogo sana, fujo kadha, hamasa nyingi, sijui tushike hivi tufanye, nenda hapa tu Mazera sijui pale ndani, ingia hivi, nenda katoe mabandali ya unga, watu wasilimu, jenga msikiti pale, weka mwalimu wasomeshe watu, baada ya miaka 10 ule mji utakuwa tofauti, na ajiri yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine hata si kazi kubwa. Asisi tulaleni tu, lakini ukienda uko ndani wallahi utasikitika, ni kibanda tu chafanywa kanisa, alafu jamaa huimbishwa wewe wakacheza cheza mle ndani, basi ndio washakuwa manasara, ndio watafuata hivyo. Na sisi kututakaa twazungumza tu, sio? Na wale wenye uwezo thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, wejua hivyo tu. Ile neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa atakuuliza neema kama ile uliifanyia nini. Si lazima uende wewe ukaishi kule, la la, la. Unao uwezo kivyovyote kuinusuru hii dini, fanya. Na pia usipofanya Allah ataleta wengine watakuja kufanya. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na vile itakavyokuwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna nyumba yoyote bait madar wala wabar illa wasayasilu hadha ad-din bi'izzi azizin au dhulli dhalilin, vile itakavyokuwa Uislamu utaenea. Kwa hivyo pigania uwe wewe ni katika sababu ya kuenea huu Uislamu. Wallahu almusta'an. Mus'ab bin Umair arejea Makka, yahmilu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bashair alfawz. Angalia ni nani aliyeweka msingi wa Uislamu katika nchi ya Madina au katika mji wa Madina. Mus'ab bin Umair kijana mdogo, ashawatengezea kule mazingira. Iliyobakia sasa kinachofuata nini? Ni watu kufanya hijra. Wakienda kule tayari watu wako katika Uislamu. Umeona? Tayari serikali ya Kiislamu yasimama, lakini imeanza na da'wa na kusubiri na kupata tabu na mengi. Ama kuruka tu moja kwa moja uwezi. Eti tuingie kwenye kura, tukishinda rais akiwa Muislamu tutatabikisha sheria wapi? Eti leo wasema marungi hayafai, na wewe mpigiwa kura natoa marungi, yaingia akilini? Wallahi kuna mmoja ameingia katika haya mambo, anaambia amfatwa na chama samanini, amfatwa na chama cha mahanithi. Wamwambia haya, na sisi letu nini, untupangia nini? Pia sisi tunataka. Sasa wewe si wataka kura, utafanyaje? Ungama tu. Sikisha alafu baadaye utasimamisha sheria, sio? Baadaye utasimamisha sheria. Sheria ipi? Na ulikuwa mwanzo ulinganie watu katika kufuata nini? Uislamu. Yeye mwenyewe wallahi ananiambia mimi, mtihani sheikh, mtihani. Nasema hivyo mtihani kweli. Anieleza mwenyewe, si ati mtu kuambiwa, anieleza yeye mwenyewe huyo bwana. Kutoka siku akasema sitaki tena, ikiwa imfikia mpaka hadi kama hii. Lakini tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na usulubu waliotumia katika da'wa Yote haya kama nilivyowatajia mwanzo, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, ni ibra na mazingatio, watu wachukue kisomo na wao pia wajaribu kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wallahu almusta'an, Allahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala katika halqa itakayofuata tutazungumzia bai'atul aqaba athania, bai'atul aqaba ya pili, ambayo baada ya hiyo inayofuata ni Waislamu kufanya nini? Hijra kuelekea kwenda Madina. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.